Mungu.
Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kama tunaona wamoja walikuwa wagonjwa na tumewaona wameingia kanisani, sifa zimrudilie Mungu. Tunapoona wenyewe walikuwa masafari, Bwana aliwaongoza kwa safari na wanarudi, sifa zimrudilie Mungu. Tunawaona wengine walikuwa katika vipindi vizito vizito na ikawaacha wakupata muda kuwa hapa. Kama tunawaona miongoni mwetu, tunaleta sifa kwa Bwana. Na pamoja na ile kuona ya kwamba pamoja na juma ambayo tulikuwa nayo hapa na leo tumefika Jumapili, Mungu angali anatusaidia kuonana, sifa zimrudilie Mungu wetu. Haleluya. Tunasema tena haleluya. Tunasema tena haleluya. Kwa kweli tuko tu katika makesha makesha, mashamra shamra ya sikukuu ya Noeli. Ni sikukuu nzuri sana ambao ulimwengu wote unausherekea, na katika kuusherekea kuna mambo machache ambayo tunaanzaka kugusia mwanzoni mbele ya sisi kuendelea na kufikia katika kabisa kiini kabisa ya sikukuu yenyewe. Nyimbo tayari zinaanza kuimbwa kutukumbusha ya kwamba tuko katika kipindi cha ukumbusho wa Kristo Yesu kuzaliwa. Na katika hiyo tulipenda kusema ya kwamba kwa siku hii ya leo tutajaribu kuangalia mambo machache na kiini cha somo yetu leo, wakati ambapo tuko nasema Yesu atazaliwa, Noeli, tutasherehekea sikukuu, lakini lazima tujue kwa sababu gani au kwa kusudi gani Yesu alikuja ili azaliwe na Bikira Mariamu. Amen, amen. Somo letu tutajaribu kuangalia kusudi yenye ilimuacha Mungu anamtuma Yesu Kristo kuzaliwa ulimwenguni. Ni kusema ya kwamba kuzaliwa kwa Yesu sio kwa bahati nasibu. Kuzaliwa kwa Yesu sio mipangilio tu kawaida, lakini kuzaliwa kwa Yesu ulimwenguni na huyu mama Bikira Mariamu, Mungu alikuwa na shabaha, Mungu ako na kusudi, Mungu iko na shabaha. Sifa kwa Bwana. Basi tujaribu kuangalia kusudi yenye ilimuacha Mungu anamtuma Yesu Kristo kuzaliwa hapa ulimwenguni. Makusudi yako mengi, lakini tutajaribu kukamata tu machache. Ainuliwe Yesu wetu. Tunasema Yesu wetu njoo ainuliwe. Kwa kuliheshimu neno la Mungu, tutashimama shie bote na tutasoma katika Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu, sura yake ya 19 mstari wa 18, na tutaishia pale kwa mstari wa 10 ili kwamba tupate kuendelea. Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu. Naona watoto wa Mungu Karmeli awalete tena Biblia. Songa, muganza suna tumikaka. Siku ya Mungu ikifika ulete Biblia, utapata shida. Uwe ta Biblia. Bo, basi mimi najizuia. Sababu nilikuwa nitaenda na poromoka nipatie watu masanction, lakini mimi najizuia. Lakini sasa ufanye hivi. Usikubali nikuzuie na niko hapa. Hapa ni nafasi ya hatari, mtu anaweza kupata baraka, anaweza kupata laana. Mnanielewa watoto yangu? Kwa ajili ya hiyo ninakusii, usiache mzazi kuoga na kuambia ambia kila saa. Mzazi kuwa anakuambia sio vizuri. Itaonesha roho ya ukaidi. Hatupendi hii mabiblia ya matelefoni. Hatupendi ile. Tafuta Biblia en dur. Mwenye alikusaidia kuuza telefoni ya $100, ya $200, ya $10 haitakushinda. Na wasi sana Karmeli. Msiache vitu vinaweza kuchamuka na vitu vinakuwa vibaya. Amen.
Amen. Watoto wangu mshikaze, kila mtu auze Biblia. Hivi mtelefoni haina maana. Wakati mwa kinaweza kunani na kinaharibika na nani. Lakini hii endure baki kuona uko naibeba. Ingawa hawajui vya ndani, lakini watasema huyu mwana beba Biblia, ni kusema anaamini ile maneno yenyewe, anaenda na kumbatia hivi na kubeba. Nasema Yesu wetu apewe sifa. Haleluya. Lazima tena tucheke, turudishe mioyo ya watoto. Sababu kama mzazi akitomboka lazima atafute gisi tena atarudisha watoto. Amen, amen. Luka 19 mstari wa 8 hadi wa 10. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa masikini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara 4. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Adamu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahim. Mstari wa 10. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Ni neno la Bwana. Amen. Kusudi ya Yesu Kristo, Mungu kumtuma Yesu azaliwe, aingie katika ulimwengu, azaliwe kama mwanadamu. Na mwanadamu huyu binti Bikira Mariamu. Niko nataka kukazia kidogo pale. Kuna elimu nyingi sana siku hizi zenye ziko nasema ubikira wa wabinti hauna thamani. Ni mafundisho mafu ya upotevu yasiyo na maana. Nataka kukuambia ubikira wa binti uko na maana makubwa ambayo Mungu peke yake anaisamini. Haingelikuwa vile, Mungu angelitafutaka hata babinti ba moya benye balishajua jua banaume njo Yesu azaliwe. Lakini Yesu, Mungu kwa mpango wa Yesu kuingia ulimwenguni, alimchagua binti Bikira Mariamu ili kwamba ndio awe kiingilio ya yeye kuweza kufanya nini? Kuingia katika ulimwengu. Maandiko inasema hivi. Yesu anaingia Jeriko. Yesu anaingia Jeriko. Na kuingia kwa Yesu Jeriko, kumbe kulikuwa na mtoza ushuru mmoja aliyekuwa akitamani amuone Yesu. Ni mtu wa namna gani? Zile habari mnazijua, habari za huyu Zakayo na jinsi alivyotamani amuone Yesu. Maandiko inasema kwa sababu yeye alikuwa mfupi wa kimo na umati wa watu unamzunguka Yesu, alipanda kwenye mkuyu ili kwamba apate kumuona Yesu. Maandiko inasema kwa sababu alijua kwamba Yesu atapitia njia ile. Yesu mkutembea akijua ya kwamba kuna nafsi moja inayomtafuta. Alipofika pale kwenye ile mkuyu, akatazama juu. Sifa kwa Bwana. Kama Yesu anatazama juu, ujue kama wale watu yote nao walitazamaka yulu. Mwenye wanaangalia, mwenye Yesu alikuwa anaita, mwenye Yesu alikuwa anaangalia pale juu. Zakayo akamwambia Zakayo, shuka upesi, leo inanipasa nishinde nyumbani mwako. Nataka kukuambia, Yesu akikuinulia uso, watu yote watakuinulia uso. Yesu akikuangalia, watu yote watakuangalia.
Wache Yesu atuangalie. Wacha Yesu atuangalie. Yesu akikuangalia wewe, bapendi wasipopenda, na watajiri na masikini, na wakubwa na wadogo, nao watakuangalia. Zakayo kusikia mtu anataja jina lake. Yesu alikuwa bado hajaonana na Zakayo, lakini Yesu anamutaja kwa jina, Zakayo shuka. Kuko watu vingi wenye biko navunjika mioyo, eti kwamba mimi sijulikane mwa hii kanisa, eti kwamba mimi sijulikane, bengine ndio wanajulikana, lakini nataka kukwambia hata kama mimi sikujue, Yesu anakujua. Anajua tena jina yako na ile ya kitofu na ile yenyewe walikuwa nakuita mubutoto. Huko bamwabe walikuwa nabaita mubutoto, niseme hayo. Toto, bebe, bile vyote Yesu anavijua. Ah, wacha tumuinue yeye. Zakayo shuka. Zakayo kusikia mwenye alikuwa na tamani aone, njoo anamwambia ashuke, na tena ashuke aingie mumwake. Mimi nadhani hata kama ile muti ilikuwa na miba miba siyue, au ilikuwa na bifundo fundo. Sasa Yesu anaita mtu, nadhani aliporomoka. Sasa yenyewe tulikuwa napanda kumiti zamani kwenda kukata maavokati ya watu. Sasa wanasema mwenye nayo anakuya, utatirimuka pale. Zakayo akashuka, anaitwa. Anaitwa na nani? Haitwe na mtu. Anaitwa na nani? Anaitwa na Bwana wa uzima. Akasema huyu mwenye ananiita, mwenye watu yote wanazungurukie hivi, mimi nilishakosha heshima mwa hii mji, bana nisema hivi, lakini huyu mwenye ananiita ananiheshimisha. Yesu akiita mtu anayatuheshimisha. Nakwambia Yesu akiita mtu anaheshimishaka mtu. Wewe na mimi ni nani? Sasa mimi nasimama niko mtoto ya nani? Hapa juzi tu ningali nazika mama yangu na Balande. Mtoto wa nani? Niko nani? Lakini Mungu alipenda nikuwe baba yenu. Acha utukufu simrudilie Mungu. Mungu alipenda nikuwe baba yenu. Hata kama niko mweusi, hata kama niko mfupi, niko gisi niko, lakini Mungu alitaka nikuwe baba yako. Upinge? Utapinga hii? Utaikatala? Si Mungu alishaifanya? Wala sasa tutukuze Mungu ba. Haleluya. Saa mwenye alikuwa anatafuta na muita, mara moja akashuka. Watu wanaanza sema sema, angalia yeye. Mtu mzima yeye ndio Yesu. Anaanza enda kuikala, si huyu Zakayo huyu. Huyu anaibaka kwa franga kule kuduane. Huyu hana ushuhuda mzuri mwa hii quartier. Njoo anaanza, niko navunjika moyo. Nataka kukwambia, acha watu wavunjike moyo juu Yesu alikuita. Kama Yesu tu anakupenda inatosha. Haleluya. Mara moja sasa alisikia sisi twende nyumbani. Nadhani saa pale Zakayo alikuwa anatembea na mwenye anaona sasa Teofi, niko na Yesu. Niko na kama alikuwa anaona makonesa zimoe, alikuwa anazipepea. Na ule naye anampepea sasa, niko na Yesu. Nataka kukuambia iko bahati mubaya mtu kukosa Yesu. Yesu anaheshimisha naka. Yeah. Yesu anaheshimisha naka. Yesu anaheshimisha naka. Zakayo ule sasa iko naenda. Yeye mwenye alikuwa anamtafutia kwa mbali anakuwa karibu yake. Ni kusema kama Yesu alikuwa anasimama na Zakayo naye anasimama. Kama Yesu anapiga pa, Zakayo naye anapiga pa. Sasa tuko naenda mnyumba yako. Begi wanaweza kuzungunika. Jua inaenda kunyumba ya mtoza ushuru. Bale banatusumbua, banaungana na Warumi kusudi watute. Naye iko tu, naye iko. Yesu sali ingia munyumba ya Zakayo. Zakayo kuona sasa mie Yesu aingie mwangu. Akaenda. Na kama kwambie hivi, ungali nachunga zambi sababu Yesu yaingie. Kama Yesu akiingia ndani ya roho ya mtu, vyote viko ndani ya mtu anatoshaka, anayabisema. Yesu akumwambia Zakayo kitu. Lakini Yesu tu kuona Zakayo tu kuona Yesu anaingia mumwake, akaanza sema, Baba, nusu ya mali yangu yote nawapa masikini, na hata kama kuko wale wenye nilinyang'anya nitawarudishia mara 4. Yesu akiingia anachimbulaka vyote vyenye viko ndani. Kuko wamwa walitoa mimba hapa, lakini hayaweza tubu ile zambi. Alifanya busharati, alifanya uzinifu, hayatubu ile zambi. Sasa nitaisema ye, bataniona ye, baba mchungaji mwenyewe anayakuniamini, bazee wenyewe banayaniamini, bataniona ye, niko na nataka kukuambia Yesu hayaingia, ndio maana. Lakini Yesu aingie hata kuacha na kitu. Sa Yesu alisikia Zakayo yeye peke anasema, mie bote vyenye nilikosea ndawarudishia, vyenye ndawarudishia mara 4. Neno katoka. Ni kusema hivi, Yesu anaiwaka mioyo yetu. Alijua kwamba hivi vyenye Zakayo anasema vinatoka moyoni. Mara moja akahakikisha na neno, huyu ni mwana wa Ibrahimu. Sifa kwa Bwana. Huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Zakayo hakukuwa na yua ile siri. Yesu anamfunulia huyu ni mwana wa Ibrahimu. Na ile mstari ya 10 anakia kuhakikisha sasa kusema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Sifa kwa Bwana. Pamoja na kusudi zenye Mungu amemtuma Yesu Kristo azaliwe katika ulimwengu. Ni kwa kusudi gani alikuja Yesu ulimwenguni? Kusudi atafute na kuokoa kile kilichopotea. Sifa kwa Bwana. Tutasherekea Noeli, tutafurahi juu ya Noeli, lakini ujue kama tutasherekea Noeli iko na kusudi. Kusudi yake ni kwamba Yesu amekuja kutafuta. Wewe na mie tulikuwa mzambi. Kulikuwa bamoya katika ile maisha ya zambi. Hii pombe, hii pombe, hii chupa moya hii kwake ilikuwa kidogo, ilikuwa siwe kama ni nini. Sifa kwa Yesu. Haleluya. Baba asante sana. Yesu wetu ni wa mzuri. Aseme wamoya walikuwa natia kese hizi ya 12 bouteilles, chupa 12. Kufungula simbi haikukuwa se nini, ilikuwa tu kidole tapo. Moja inapita, ya pili inapita, na yatikisa hata mwanaume, lakini anamaliza 12 na yazisikia hata kitu. Kulikuwa mwingine mwenye alikuwa muhali fulani fulani, lakini Yesu kuya kwake ulimwenguni ni kukutafuta wewe na mimi tuliokuwa tumepotea tupate kuokoka. Kama tutafurahia na kusherekea Noel, ujue ni sababu gani, ujue ni kusudi gani Bwana alinitafuta. Sina ndio bwana mwimbaji mmoja katika kutunga wimbo yake akaimba, alitafuta mimi, alitafuta mimi, ninashangaa sababu Yesu alitafuta mimi, alitafuta mimi, ninashangaa sababu Yesu ali. Mimi mwenye dhambi wewe mwenye dhambi alita. Ayo ninashangaa sababu Yesu alitafuta. Haleluya.
Tulipotea, Yesu akaenda kututafuta. Angalia benzako benye mulikuwa nabo, ba mingi balisha kufa. Angalia benzako benye mulikuwa nabo, bengine balisha kuwa saa bazee, bazee, bazee. Lakini angalia gisi wewe Mungu yuko tena kutengenezaka. Hii yenye Mungu, hii ingine Kiswahili wanasemaka ya mtu Mungu mtu iko nafanyiwa saa, iko natengenezwa saa, angali tu kiana kiana bana kaitani nini? Embe dodo. Yesu iko natengeneza, unashangala. Ulishakuwa batu biko baze. Kuko mwenzetu umoya mwenye tulisomaka naye kwa internat kule Muku. Siku moja anakia kuniona, tuko napita. Tuko napita. Ananisalimia. Ase wewe ndio ile fulani hizo. Mimi nasema ndio. Ase bwana, mbona wewe ungali tu miti? Ungali tu nikawa haiko mie, ni Yesu ndani yangu. Angalia wenzako ba mama, angalia wenzako ba binti, benye mulikomala nabo, benye mulinini nabo. Mama siye balisha kuwa siwa aye, lakini Yesu aliyekutafuta akatutengeneza. Nakwambia Yesu anatengeneza naka. Yesu anatengeneza naka. Yesu anatengeneza naka. Yesu anatengeneza naka. Haleluya. So unaona sasa vile niko mweusi. Lakini utashangaa sasa mtu anaweza kusema, mweusi ya mchungaji iko na angare hivi. Alitosha mbubu yote. Kutafuta kile kilichopotea na kukuokoa. Unajua kuokoka, nakwambia tulikuwa mshimu ya dhambi. Lakini Yesu, Mungu akasema ule mtoto wangu anapotea mule. Yesu teremuka. Yesu shuka. Uende kunitoshea ule mtoto mwenye ameingia mshimu. Na mule mshimu tulikuwa na gaga. Lakini Yesu akatuma mkono. Na tukasema Baba niokoe. Akatushika, akatunyangua. Sifa zimurudirie Mungu. Nasema sifa zimurudirie Mungu wetu. Napenda kukuambia ungeliendelea na ile pombe kama ulishakufa. Kama ukalake tena. Ungeliendelea kaka na ile bukahaba kama sida ilisha kukubeba na ukateremuka teremuka. Ungeliendelea na ile kugombana, ungeligombanaka na mwingine na kuingiza kisu na ungelikufa. Lakini huyu baba akamtuma Yesu kuja atuokoe. Nataka kusema bakia mu mapenzi ya Mungu, ingawa vitapanda vitashuka, usikubali kitu tena kitutoshe mu mikono ya Yesu. Sifa kwa Bwana, sifa kwa Bwana, sifa kwa Bwana. Jambo lingine la pili lenye lilimuacha Yesu, Mungu Baba wa mbinguni anamtuma Yesu akuye kuzaliwa. Tulisema yako mingi lakini tutakamata machache. Yohana wa kwanza sura yake ya 3 na mstari wa 8, kuna neno linalosemwa pale. Yohana wa kwanza sura yake ya 3 na mstari wa 8. Tusherekee Noeli na tujue sababu gani tuko naisherekea. Haleluya. Biblia inasema hivi, mstari wake wa 8, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Sifa kwa Bwana. Kudhihirika kwa mwana wa Mungu, Mungu kumutuma Yesu ulimwenguni kusudi azaliwe. Kusudi hapa ya pili tunaambiwa ili kwamba azivunje kazi za Ibilisi ndani ya muamini.
ndani ya mwanadamu. Inataka kupana picha kusema nini? Wakati yenye baba zetu wa kwanza Adamu na Eva walikosa huko bustani Edeni, Shetani alituvamia, wanadamu wote wakawa chini ya laana, wanadamu wote wakanyanyaswa, wakasetwa, wakawekwa chini. Lakini sasa Mungu kwa upendo wake kwako na kwangu alifanya namna gani? Akamtuma Yesu akuye kuzaliwa kusudi azivunje kazi za ibilisi ndani yako na ndani yangu. Tumekwisha kusema hali fulani za maisha zenye tuliishi, tulitembea ovyo. Usikie kuona leo bamama wanatulia hivi. Kuko bamama bamoya balikuwa mubunyumba lakini balikuwa naenda nje. Benye abayajua Yesu. Ile wakati alikuwa hajajua Yesu. Balikuwa naenda nje. Iko na Bwana lakini alikuwa naenda nje ya ndoa sababu bado alikuwa hajaamini. Utakuja kuona hali na tabia yetu sisi wanadamu. Tuko na hali mubaya sana, hali mbaya yenye tulirizi kutoka wazazi wetu wa kwanza. Lakini Biblia inasema Mungu kumtuma Yesu azaliwe kudunia ni kusudi akuye azivunje kazi za ibilisi ndani yako na ndani yangu. Ona kisi wenzetu wanahangaishwa. Benzetu wanahangaishwa katika dunia hii. Benzetu wanatembea ovyo katika ulimwengu huu. Kuna wakati mmoja unaweza ambia mwenzetu, mwenzako fulani, "Eh bwana, sino ujikaze ukuwe Mkristo. Eh bwana, sino ujikaze uingie mkanisa. Eh bwana, siwache hii." Utaweza shangala leo ataacha, lakini kesho tena anarudia. Lakini wewe na mimi kwa huruma, Mungu kukuokoa, Mungu kumtuma Yesu akuje kuzaliwa kusudi kazi za ibilisi Bwana aziharibu ndani yetu. Amen, amen. Aujue kama kuko watu wamoja mbele hawajaokoka, awe mwanamke awe mwanaume. Utakia kuona kuko mama hapa, wakati alikuwa bado hajaokoka, hakuna mwanamke mwenye angelimshotaka kidole hivi. Mwanamke mwenzake amshote kidole. Huko nawaona wanatulia hivi, banatulia hivi. Lakini bamama bamoyo walikuwa terrible. Hii kupigana hii kilikuwa nini? Kidogo. Ilikuwa kidogo. Nani mwanamke mwenzake atamsema hako? Lakini zile kazi za ibilisi za makali, za kufanya vita, za kutomboka. Leo mwenzake mwanamke yuko anamsema na anasema wewe useme asubuhi, magharibi utala, utani, usiku itaingia. Hata niko naanza sema leo mama fulani njoo mwenzako yuko na kusema hivyo useme. Kwa kisi bengine biko naanza kukupigania. Wewe unaikala kimya, bengine njoo biko naanza kukupigania. Njoo nini unaonea mwenzenu? Eh? Tokea vile ulianza kusema hapa, aone mbeko mwenzako yuko kimya. Eh? Bwana alikuya kuharibisha kazi za ibilisi ndani yetu. Mwenzako mtu ndio anaweza leo kuku nisema, na kulikuwa baba moya, ilikuwa hapakuwa nasema mara pili na ngumi inaenda. Hapakuwa nasema mara pili na kichwa. Na ndio maana hapa mimi nataka sema ba mama eh. Ba mama eh. Usimuonee bwana wako sababu aliokoka. Usimdharau na kushinda kumtimizia mapasho sababu iko muimani. Sababu kwa mama bibi kunasema baba Mungu, baba mchungaji, utusemee ba mama. Wakati nilikuwa siyaokoka, Sikukuwa nasema atengeneze kiatu. Maanake mara moja alikuwa anaitayarisha. Mara moja alikuwa anatayarisha manguo, mara moja alikuwa na nini? Lakini nyuma ya mie kuokoka bilisha kuwa vingine vingine. Ba mama, usikuwe vile. Timiza mapasho yako kama daraka zako nyumbani. Sifa kwa Bwana. Sababu mbele alikuwa tu anafika, kiatu yakuwa tayari, kiatu yakuwa tayari, pa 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 pa, unaenda tayarisha ndio kuwa na makofi. Lakini leo Mungu alishamuponda ponda. Ndio anasema siviache vikale pale. Siviache ikale pale. Usichokoze kitu kenye kinalala. Tuko pamoja? Alikuya kuvunja kazi za ibilisi ndani yetu. Ndio maana leo tunaweza kufanya hivi. Ndio maana leo tunaweza kuhudumia. Ndio maana leo tunaweza ikala jinsi tulivyo. Bwana alivunja vunja. Na ukiona kama kuko vitu vyenye vingali nalipuka ndani yako, vyenye viko na kuchafua mbele za Mungu, umwambie Bwana, ulikuja kuvunja kazi za ibilisi. Na hii tabia moya ambayo inanishinda, vunja vunja Baba. Mbona hii mwenendo moya inanishinda? Vunja vunja. Bwana ataivunja. Sifa kwa Yesu. Jambo la tatu, Yesu, kusudi lingine lenye lilimuacha Yesu kukuja ulimwenguni na kuzaliwa. Ile ile tu Yohana wa kwanza sura yake ya 5 mstari wa 11 kuishia 12. Waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya 5 mstari wa 11 kuishia 12. Biblia inasema, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Neno ni neno la Bwana. Amen. Kumbe kukuja Yesu, kusudi ya Yesu kuzaliwa na kukuja ulimwenguni ni kwamba atupe uzima wa milele. Unajua ya kwamba wakati ambapo Mungu ametuumba katika shamba la Edeni, baba zetu wa kwanza alipowaumba, huyu Adamu na wa Eva, Bwana kawaweka katika shamba la Edeni. Alitaka mwanadamu aishi milele, aishi uzima wa milele. Lakini dhambi ilipoingia ikachafua. Na sasa Yesu akaona, ayewe mwanadamu niliyemuumba ataendelea kuishi umilele katika maisha ya dhambi. Akaona vizuri amtume Yesu akuye kuzaliwa, kusudi kuzaliwa kwake mwana wa damu, kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Biblia inasema kila mwenye atamuamini apate uzima wa milele. Na hivi nataka kukwambia, usitazamie ya kwamba uzima wa milele tutaenda tu kuipata mbingu. Wacha nikupatie kwanza nini moyo. Hivi tu ulishaamini Yesu na kumpokea Bwana kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuna uzima ambao umeuishwa. Unaweza kuwa na hii mwili, ninaweza kuwa na hii mwili, lakini nataka kuambia wakati yenyewe wewe utakufa na mimi nitakufa, tutahama na kuingia katika ufalme wa pendo la mwana wake, uzima wa milele tutaishi. Katika kusema hili neno tunatafuta kugusia jambo moja. Kuna watu wengine sababu ya uoga wa kifo walienda kwa wafumu, balibapatia irizi, balibapatia kalukamba, Kenya anafunga mukiuno, Kenya anafunga sio wapi, balimupatia kalijiwe, balimupatia labda kalinyoa, Balimupatia labda kaligamba, eti kwamba kale kaligamba katamuchunga, katamsaidia. Lakini nataka kukuambia, mwenye ameamini Yesu hata atakufa atakuwa naishi. Kwa sababu katika hali ya wanadamu, ukiambia tu mwenzako bwana utakufa, mwaka kesho hautakuwa, utakufa, mara moja inakuwa process. Ukiambia mwenzako ukukufa, ataita jamaa, wa ndugu fulani aliniambia kama nitakufa. Lakini nataka kuambia walio ndani ya Yesu, ijapokuwa watakufa, mwili umekufa, lakini watauishwa na kuishi milele. Tosha ile boga ya kufa yenye na kuache unaingia muzambi. Tosha ile woga ya kufa yenye na kuache unajichafua, kujitosha mapenzi ya Mungu. Wale walioamini Yesu wakampokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, Yesu kukuja duniani ni kusudi wewe na mie tupate uzima wa milele. Neno hili Bwana tubariki kwa jina la Yesu. Amen. Tufunike macho. Tunataka tuombe Mungu. Yule ambaye anajisikia ya kwamba kuna jambo ambalo anajisikia ataweza kuomba kwa msamaha, ashimame tu, hatutakawa. Usimame tukuombee rehema, tukuombee msamaha. Tuko na kazi mingi tutafanya. Kama kuku yule ambaye nisikia aombewe rehema, nataka kuambia ndani ya Yesu tuna uzima. Hata kama miili yetu itachakaa, hata kama miili yetu itagonjwa na nini, kuna siku moja tutavala mwili ambao hautagonjwaka. Yule ambaye anisikia tumuombee rehema, tumpatanishe tena na Yesu kwa njia ya maombi, asimame mahali alipo. Asante. Karibu. Mungu akubariki. Bapasere mshuke haraka, tupunguze kwa wakati. Asante mama, Mungu akubariki. Nani mwingine anahitaji msaada wa maombi? Ile irizi yenyewe walikupatia haitakufanyia kitu. Kama irizi ingelichunga batu, kama Marshal Mobutu angelikuwa angali naishi. Lakini Marshal Mobutu pamoja na nani zote zalikuwa nazo, hakuweza. Siku yake ya kifo ilifika na alikufa. Irizi haitakuchunga, madawa haitakuchunga, ni Yesu ndio mlinzi. Yesu ndio anachungaka. Tutaomba rehema kwa ajili ya watoto wa Mungu. Pastor Kongolo, kamata mikrofoni, utapaza sauti ukiombea watoto wa Mungu msamaha. Karibu. Haleluya. Asante. Ombea watoto wa Mungu msamaha.
Mungu Baba, wewe ndiye Mungu.
Samehe watoto wako
Wewe ndiye umejua watoto wako.
kwa jina la Yesu.
Wamefika mbele yako Baba. Wamejitambua ya kuwa wastahili, hawaenei.
Wahurumie Yesu. Samehe watoto wako.
Walitenda yale ambayo iliwatoa katika mapenzi yako. Iliwatoa katika njia ambayo wewe unapenda tuishi.
Wahurumie Yesu, wahurumie. Damu ya Yesu Kristo.
Kwa hiyo Baba, tunaomba rehema kwa ajili yao.
Kwa jina la Yesu.
Warehemu katika yote ambayo walioyafanya.
Damu ya Yesu iwatakase.
Yale ambayo Baba astahili katika maisha.
Damu ya Yesu iwatoshe.
Uwasamee Baba. Uwatakase, wafanye kuwa safi.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Mkono wako Baba wa wokovu uwe pamoja nao.
Samehe Baba.
Hata Baba watakasike Baba.
Wasaidie wasirudie nyuma tena.
Bwana wa majeshi, uwe pamoja nao kila siku, wapate kutembea pamoja na wewe, washinde nguvu za giza ambazo zinaweza kuwafuata.
Roho Mtakatifu watie nguvu na kuwasaidia. Asante kwa kazi ya Bwana. Asante Bwana Yesu kukubali kuja kutuokoa, kubali kuja kututafuta.
Tunaombea Baba kupitia jina la Yesu wa Nazareti.
Samehe.
Amen.
Amen. Bwana awabariki watoto wa Mungu. Murudie nafasi zenu. Katika neno hili tunatafuta tuombe kusema, Baba unitie nguvu. Tutashukuru tu kazi yenye Yesu alikia kufanya. Tushimame kidogo, dakika tu moja. Alitafuta mimi, Alitafuta mimi, ninashangaa sababu Yesu alitafuta mimi mwenye dhambi, wewe mwenye dhambi.
Alitafuta,
Baba, ninashangaa sababu Yesu
ninashangaa sababu alitafuta
mimi mwenye dhambi,
alitafuta
wewe mwenye dhambi.
alitafuta mimi, ninashangaa sababu
Baba, sababu Yesu.
alitafuta mimi.
Tushukuru, shukuru juu ya wokovu.
Yesu, tunashukuru kwa neema yako, tunashukuru kunitafuta.
Baba Mungu wa neema, asante kwa kazi ambayo ulikuja kuitutafuta sisi.
Ninakushukuru kwa sababu kwa wale ambao uliotaka wateue kama wana wako, na mimi Yesu
Yesu asante.
Ewe Mungu mkuu, Mungu mwenye uwezo,
umenichagua kwa mmoja miongoni mwa wale ambao ulitaka.
Ulitafuta Baba.
Yesu, nasema asante. Sifa, heshima, utukufu zikurudi,
Mungu mwenye uwezo, sifa
Haleluya,
maana unastahili Baba.
zikujie Bwana.
haleluya.
Hakuna aliye kama na wewe Yesu.
Sifa na heshima ni zako.
Pendo, Mungu mwenye mamlaka, asante kwa kazi ya msalaba.
Heshima zikurudi, utukufu zina wewe milele, maana unastahili Baba.
Haleluya Bwana.
Hakuna kama na wewe Yesu.
Haleluya. Baba, tunakushukuru kwa sababu ulikuja kututafuta. Tulikuwa tumepotea. Baba, asante kwa kukubali kuja kuzaliwa ili kwamba kututafuta sisi wenye dhambi. Utusaidie tubakie mapenzi yako. Ingawa vita, ingawa majaribu, tubakie kukupendeza. Ukija usiku, ukija mchana, utukutane tayari. Kwa jina la Yesu. Amen. Bwana awabariki.
Jina la Bwana.
Usiwe na neno na mtu Mungu ampenda,